Maradhi ya COVID-19 ambayo yalikuwa declared kwamba ni pandemic kuanzia March 11th. Kwa hiyo ile effect yake bado tunaisikia kwenye utalii wetu hapa wa nchini Zanzibar. Ukilinganisha na mwaka 2000 tulikuwa na wageni 97,165. Halafu 2019 tulikuwa tayari kwenye 538 na 264. Tayari hiyo inaonyesha kwamba trend ilikuwa inapanda, wageni walikuwa wanaongezeka, lakini unfortunately ndio ikatokea hii COVID-19, ndio mambo sasa yakaanza kushuka. Ndio maana kwa mwezi wa 6 2020 tunaona tuna wageni 273 tu. Na tusisahau kwamba sie wageni wetu, ukitizama trend yote kuanzia 85 mpaka hapa tulipo sasa hivi, trend kubwa ya wageni wetu waliokuwa wanakuja hapa Zanzibar wanatokea Italy. Na tukikumbuka kwamba Italy ndio one of the hardest hit countries kwenye hii COVID-19. Kwa hiyo wale ndio walikuwa wageni wetu wengi sana ukilinganisha na idadi ya nchi nyingine zote. If you look at 2019, sie tulikuwa na Italians 11.4% ya wale watalii wote waliofika nchini ni Italians. Kwa hiyo sasa hiyo inaonyesha kwamba wale watalii wetu wamepungua kutokana na kwamba nchi yao ndio ilikuwa hard hit. Na tusisahau kwamba airlines nyingi sasa hivi zimekuwa zimedeclare bankruptcy. Sasa kutokana tena na hiyo COVID-19, airlines nyingi zimedeclare bankruptcy na nchi nyingi zimeweka lockdown. Fortunately kwetu sie kama Tanzania tulikuwa hatujafunga mipaka, lakini nchi nyingi duniani zilikuwa zimefunga mipaka. Kwa hiyo of course mtu hafikirii kusafiri kama nchi yake imewekewa lockdown. Sasa na ile pia ni contributing factor kuonesha kwamba watalii wamezidi kupungua na kupungua zaidi huku kwetu. Isingekuwa hii COVID-19, let's assume haijatokea, sasa hivi tungelikuwa tunazungumzia numbers tuna head juu zaidi, kwa sababu kama ni 2019 tulikuwa nao 533 na 264,000, that means that tungelikuwa tunazidi kupanda zaidi. Lakini kutokana na hii tokeo ya maradhi ilibidi sasa watu wanaanza kupungua. And on top of that, mafuta ya ndege ambayo of course mafuta bei yake imezidi kupungua kwa sababu ndege hazitembei. Hata wenzetu wa Zura nafikiri last month walituambia kwamba yale mafuta ya ndege yaliyokuwepo airport, it is untouched, hayajasogea popote kutokana na kwamba ndege zenyewe haziji hapa. Kwa hiyo obviously utalii umeathirika pakubwa.